Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa kanda ya Pwani amalizie itifaki inayobaki. Karibu sana, karibu sana Mheshimiwa Boni, karibu sana. Chadema, Chadema.
Asante DJ, muda hatuna. Morogoro vipi? Morogoro vipi? Hebu haitoshi, sauti inagawanyika. Makamanda, hebu njooni tuwaone kwa mbele. Msiwe waoga, hawa polisi wamekuja kutulinda. Njooni tuwaone, njooni kwa mbele, njooni kwa mbele. Na huku makamanda vile vile sogeni mbele. Njooni tuwaone jukwani, viongozi huku watoke, tuje kwa mbele, tukikaa tuongee kwa pamoja. Sawa sawa Morogoro. Haya, kunja ngumi namna hii tuweze kusalimiana. Ngumi nzito ya kijanja, sawa sawa. Morogoro mjini kasoro bahari. Sasa nijisikie niko pwani. People! People! Hakuna mpaka. Asante sana Morogoro, kikieleweka CCM siku nyingi nyumbani. Mimi nina dakika tatu tu za kusalimia. Jambo langu la kwanza, Morogoro mtanikubaliana na mimi kwamba no reforms no election ya Chadema inajibu kilio chetu cha mtaani siku nyingi. Kweli si kweli? Mtakubaliana na mimi. Jambo la pili, tukikaa vijiweni tunasema hivi, hata ukichagua upinzani CCM watashinda tu. Hiyo lugha ipo ipo? Wanaosema hiyo lugha ipo nyoshe mkono. Asante, shusha. Lugha yetu ya tatu mtaani wanasema hivi, hata tukichagua upinzani CCM akishindwa, mtangazaji atamtangaza mshindi wa CCM. Tunakubaliana hilo? Hebu nyosha mkono tukubaliane na hilo. Shusha. Kwa sababu hiyo, nyinyi watu wa Morogoro ni sehemu ya Watanzania ambao hamuamini kwenye uchaguzi huru, kwa sababu kura yenu haina maamuzi, muamuzi ni anayemtangaza mshindi. Kweli si kweli? Na kwa sababu hiyo Morogoro tunakubaliana kurudi kwenye uchaguzi wa namna hiyo ni kupoteza muda. Ndio maana idadi ya wapiga kura Tanzania kila siku inashuka. Kweli si kweli? Sasa Chadema imejibu hilo jambo na imejibu, imekuja tupate tume huru, tupate mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ili tuwe na uchaguzi wa huru na haki. Wangapi wanakubaliana na hiyo wito wa Chadema? Na kwa wingi huu manake mnakubaliana na Arusha, Mwanza, Geita, Mtwara, Lindi, Ruvuma na sehemu kote ambako Watanzania wamekubali. Sasa jambo la tatu, kwa kuwa Morogoro mna tabia ya kuchagua Coca mnaletewa Fanta, na mna Fanta huu mwaka wa 20. Kweli si kweli? Lakini Morogoro sio wanyonge. Tukiamua ile Fanta tuiondoe, hata kesho tunaiondoa. Kweli si kweli? Na nyinyi Morogoro mjawahi kuchagua Fanta, ila watangazaji ndio wanatangaza Fanta. Menyu yenu mezani mnaagiza Coca, ila mnaletewa Fanta kipapli papli. Kweli si kweli? Sasa Chadema inaogopa nyinyi kuiondoa ile Fanta msimwage damu. Ndio maana tunataka mabadiliko ya sheria ya katiba ya kwamba uchaguzi ufanyike tukiwa na tume huru, ili kuepusha maafa ya vijana wa kina mama kuuawa wakati wa uchaguzi. Hilo jambo jema baya? Na kwa kufanya hivyo Chadema itakuwa imeepusha umwagaji damu. Hilo jambo jema baya? Na kwa kufanya hivyo Chadema itakuwa inatangaza amani. Hilo jambo jema baya? Wenzetu CCM hawataki, wanataka turudi kwenye uchaguzi ambao diwani hatangazwi mpaka mabomu yapigwe na risasi zipigwe. Kati ya Chadema na CCM nani mshari anataka damu ya Watanzania imwagike? Na kati ya Chadema na CCM nani ambaye anatangaza amani, anawajali Watanzania wasife, uchaguzi ufanyike huru na haki? Na kwa sababu hiyo na ujumbe la polisi, Chadema wanatuma message kwamba hawataki uchaguzi ambao jeshi la polisi ni mchezaji wa akiba wa CCM. CCM wakizidiwa wanaingiza sub dakika 75. Anapigiwa RPC, anapigiwa OCD, anapigiwa CS. Alafu wanetu akishapigiwa simu wakija pale uso wa mbuzi ni mabomu na risasi tu. Kweli si kweli? Hapa tunabakiki na machaguo mawili: tukomae tufe au turudi nyuma watangaze Fanta. Tukomae tufe, si ndio? Na nyinyi mnajijua Morogoro sisi ni wabishi, si ndio? Na kwenye mkoa huu upinzani tumeshawahi Ndio? Sasa Chadema inawaambia polisi, tunataka uchaguzi ambao polisi hahusiki, anakaa pembeni kama mwangalizi wa ulinzi na usalama. Hilo jambo baya. Na si hatuna bifu na polisi. Polisi ni wakwe zetu, washikaji zetu, tunakaa nao vijiweni, si ndio? Tuna ugomvi na polisi. Na Chadema haitaki ugomvi na walimu, kwa sababu walimu vile vile ni wachezaji wa akiba wa CCM. Kweli si kweli? Chadema haitaki ugomvi na watendaji wa mitaa na kata, kwa sababu na wao ni wachezaji wa akiba wa CCM. Kweli si kweli? Tukiwaweka hao wote pembeni, ni waulizeni Morogoro, CCM anashindwa, anapigika? Anapigika. Wangapi wanasema tupate uchaguzi huru? CCM wanapigwa kwa huru na haki. Asante sana Morogoro, muda ni mchache, tumetoka huko Mlimba, wengine Kilombero, ili jeshi la vijana ni matunda yameiva. Mnyika miaka 25 Chadema, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Heche miaka 25 Chadema. Yaani hao ujana wao wameumalizia Chadema na wanazeeka Chadema. Zikija zile zingine karagosi zile unaziangalia, alafu unasema kwa hao wawili tu wale waje wao na mama, maana kuna bundi na watoto yake. Wataweza? Tukimuita bundi na watoto wake wataweza? Sasa naambiwa mitoto ya bundi sasa hivi imefundishwa kuruka na yenyewe inaruka. Ikija Morogoro hapa mnaijua, si ndio? Morogoro mnaijua, mnazingua. Hiyo mitoto ya bundi ni nani? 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 Hawa maprofesa kunja ngumi tuwagane namna hiyo. People! People! Hakuna mpaka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa heshima kubwa na kukaribisha jukwaani, na wewe utamkaribisha makamu mwenyekiti. Asante sana.
Peoples! Chadema, waheshimiwa wananchi wa Morogoro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.